Okay, baada ya kuangalia namna gani ya kuupload faili yetu ambayo ni image ambayo ipo katika posti, sasa hivi sasa ni muda wa kuchukua zile data ambazo zimejazwa na kuziweka katika database ili ziweze kuwa retrieved katika siku za baadaye. Kwa hiyo hapa kama tukiangalia kodi ya kuupload image ilikuwa imeishia hapa, nikasema kwamba kuna kodi nyingine ambazo zitakuwa zinahusika na kusave data katika database, zitaanzia hapa, lakini hazitoanzia hapa kusema kwamba zitaanzia hapa katika mstari huu, hapana, lakini zitaendelea baada ya kuupload faili. Kwa hiyo kodi ya kuupload faili itaishia hapa, inamaanisha hapa ndipo sehemu ambayo logic ya kuingiza data katika database itaanzia. Kwa hiyo kama nikirudisha nyuma, kwa niweke comment hapo. Kwa kuwa jina tayari tunalo jina la faili, tunachotakiwa sasa hivi ni kuandika query ya kwenda kuingiza data katika table yetu ya post katika database. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya hapa ni kuanza kuandika SQL kama tulivyozoea, tunaandika query ya kawaida kabisa, ni sawa sawa, sorry. Hii query itakuwa ni query ya kuinsert. Tuna insert into table gani? Tunasema table yetu inaitwa posts. Baada ya hapo tutaweka hii ningependa kuiandika kwa kurukaruka nafasi hivi, lakini tunafahamu kwamba mwisho inabidi ufunge hivi, na ndio maana error lens ilikuwa inanionyesha error, ni extension ile kama nilivyoonyesha katika episode zilizopita. Kwa hiyo hapa tutaweka values, tunajua value ya kwanza ni columns. Column ya kwanza ni title, column ya pili ni content, na column ya tatu tuliweka ni photo kama sijakosea, lakini kuwa na uhakika zaidi inatubidi tuende tukaangalie huku katika browser. Kwa nitakuja hapa, nitaenda katika ni title, content, photo na created at, ambayo created at itaweka tarehe ya siku ambayo hii posti imetengenezwa. Kwa kama ukiangalia ID ni auto increment, hatutoiweka kama tulivyozoea. Kwa hiyo hapa mwisho kutakuwa kuna field nyingine inaitwa created at. Kwa baada ya hapo tunaanza kuweka sasa values kwa kusema hivi values zitakuwa, taweka mabano, na baada ya values tunajua kutakuwa kuna semicolon kumaanisha kwamba hapa ndiyo mwisho wa query. Kwa hiyo hii semicolon ya hapa ni kufunga PHP, lakini hii ni ya kufunga query. Kwa hiyo baada ya hapo, kama tunavyojua, tunaanza kuandika zile values za ambazo zipo katika values. Sasa ukiandika value inabidi kwanza ufunge PHP kwa sababu hayo ndio mabano ya kufunga PHP makubwa haya mawili. Ingekuwa moja ungefungia moja, lakini ni vizuri kuweka mawili. Afu ndani ya hapo tunafungua string kwa kuandika neno, sorry. Ni rahisi sana kuchanganya hapa, ngoja nifute tu kabisa. Cha kwanza unafungua string, si ndivyo? Alafu ndio unafunga ile PHP ili ndani uandike variable ya PHP. Kwa hiyo hapa variable ambayo inatakiwa kukaa ni variable ya title. Kwa hiyo title tumehitaji huku, kama nikipandisha juu tunaona hapa imeandikwa new title alafu na new content. Kwa hiyo tukazijaze hizi katika title hapa tumeita new title hivi, alafu content. Kwa hiyo hapa baada ya kuandika hii tunajua tutakuwa hapa, kwa hiyo tutaweka mkato ili kuandika variable nyingine, nayo itakuwa hivi, tutafunga PHP, tutafungua PHP, sijui niseme kufunga au kufungua, lakini ni kitu ambacho kinaeleweka. Kwa hiyo ili isomeke vizuri nitaiwekea katika new line. Kwa hiyo kila column nitaiwekea katika new line kama tunavyoona hapa. Kwa sasa hivi ninaweka new content kwa sababu ndio content, ndio jambo ambalo lijazwe hapa katika small letter new, kosea, new content. Alafu baada ya hapo nitaweka tena mkato, nitaenda new line. Sorry, nimeweka mkato nyuma, inabidi niweke hapa mbele, kwa nitaweka mkato, nitaenda chini tena, chini nitaweka mawili madogo, alafu baada hapo nitaweka hayo, alafu ndani nitaweka variable. Sasa hivi sasa variable inayotakiwa kujazwa hapo ni ya faili. Kwa hiyo hii ni kama hii hapa chini ambayo tumeiweka, kwa naweza nikaikati tu hii Alafu huu mstari nikautoa kwa sababu hatuhitaji tena, hatuhitaji kuweka sasa hivi tunaweka data katika database. Kwa hiyo hapa nitaipastia ile value ambayo inaitwa file new name. Alafu mwisho kabisa inabidi tuweke tarehe ambayo hii posti imeingizwa ambayo ni tarehe ya leo. Kwa hiyo kuweka tarehe ni very simple, nayo utafungia string, utafungia PHP. Lakini hapa tukiangalia tarehe ya leo bado hatujaisema. Ni vizuri kuisemea nje alafu kuja humu ndani kuiweka, kwa sababu ukianza kuweka humu humu PHP za ku select tarehe ya leo inakuwa sio nzuri, kwa sababu humu ndani tunategemea tu iwe query, iwe very simple, very clear. Kwa hiyo mimi nitakuja niseme tu hapa mwanzo, unaweza ukaweka kokote, unaweza ukaweka hata hapa ndani ya if, lakini mimi nitaiweka tu hapa ili ikae mwanzoni kabisa hapa. Kwa hiyo hapa mwanzoni nitasema today, au niseme tu kwa kawaida kama ni tarehe kwa Kiswahili ya leo, ili nianze kuonyesha namna gani ya kuchukua tarehe ya leo katika PHP. Kwa hiyo hapa naweza nikasema today ni sawasawa na date hivi, sorry, small letter, unaanza date, alafu ndani yake una specify format ya tarehe ambayo unaitaka. Kwa hiyo sisi sasa hivi tutatumia format ya year, alafu tutatumia month. Ukiandika month kwa M inamaanisha inachukua month kwa namba za kawaida. Sijui niseme namba za kawaida kama 01 mwezi wa kwanza, 02 mwezi wa pili, haichukui ile January, February, hapana. Kwa hiyo mwisho nitaweka day kama hivi. Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi hapa ni kuangalia kama kweli hiki kitu kinatupa date, lakini nisingependa kuangalia tu date tupitie hivi vitu vyote vya huku juu, itakuwa sio nzuri. Japokuwa tunaweza tukafanya, lakini kuangalia date iwe ni jambo la kwanza, kwa sababu date haihusiani na kitu chochote ambacho kiko katika sehemu hii. Kwa mimi nitaitoa hii date ili nisiwe naiangalizia hapa, niwe naiangalizia mwanzo kabisa wa page baada ya post kujulikana. Kwa hiyo hapa baada ya kitu kutumwa kwa send, nataka tu niangalie tarehe ya leo. Kwa hiyo kitu ambacho sikukiongelea mwanzo ni kwamba unaweza ukaandika exit hivi kama unataka kodi yako itoe matokeo alafu iache ku execute, unaandika exit, sorry, alafu hii nirudishe nyuma, alafu ndani yake unaandika kitu unachotaka kitoke. Kwa hiyo hapa mimi nataka nitoe hii today ambayo ni date. Kwa hiyo kodi ikifika hapa itatoa hii value na ita terminate, inamaanisha haito run tena huku chini. Kwa hiyo haya ni matumizi mengine ya exit, ni kwamba itatoa hiki kitu ambacho kiko hapa na haito run chini. Kwa hiyo sasa hivi ninaweza nikaenda kuijaribu hii kodi kama inafanya kazi. Kwa nitaenda katika browser, nitafungua sehemu yetu. Tunaona hii ndio sehemu yetu ya kodi. Kwa hiyo naweza ni hii ndio sehemu yetu ya PHP, sorry, ni faili la add post. Kwa hiyo hapa nitarudi katika form hapa, ninaweza nika refresh kabla ya kuandika tena data nyingine. Kwa hiyo nitaandika random data ili nisipoteze muda. Nitachagua picha yoyote sehemu ya Bootstrap hapa, alafu baada ya hapo nitasubmit. Oops, tuna error line number 56, line number 56 inasema syntax error unexpected dot. Kwa hiyo tena tukaangalia line number 59 sio 56, itakuwa nimesahau kuweka dot. Okay, hapa niliweka kwamba naandika PHP lakini sikuandika kitu. Kwa hiyo cha kufanya hapa nitoe hiki alafu niseme tu hapa inabidi ikae date. Kwa hiyo mimi nitaandika 0000 kumaanisha year, 00 kumaanisha month, alafu 00 kumaanisha date. Kwa hiyo baada ya hapo naweza nikarudi huku nika resend tena ile ile form na resend. Tunaona sasa hivi tumepata tarehe hapa, tarehe 23 mwezi wa 8, sorry, ni 2023 mwaka mwezi wa 8 tarehe 5. Kwa hiyo hii tumepewa ni tarehe, lakini tunaweza tukapata mpaka na masaa. Kwa hiyo nitarudi tena huku kwenda kuhakikisha kwamba tunaweza tukapata na masaa. Nitapandisha juu kwa sababu kodi yetu ipo juu hapa kidogo. Kwa hiyo ndani ya hii format naweza nikaruka space kidogo hapa, alafu mbele yake nikaweka h kumaanisha nataka saa, alafu kinachofuata ni s kumaanisha minutes, Alafu mwisho unaweka i kumaanisha second. Kwa hiyo tuende tukaangalie format yake sasa hivi. Kwa hiyo mimi na resend, kui resend form unabonyeza Control R, kwa hiyo ina resend tena ile ile form. Kwa hiyo kama tukiangalia hapa sasa hivi tunaona inasema ni saa 9 na dakika 44 na sekunde ya 7 ndio fomu imetumwa. Lakini kama tukiangalia katika saa yangu haisemi hivyo. Inasema leo ni tarehe 5 mwezi wa 8 2023 kama hapa, lakini sasa hivi ni saa 10 na dakika 8, sio saa 9 na dakika 44. Kwa hiyo hii inatokana na kwamba seva yangu mimi inarani katika time zone tofauti. Kwa hiyo kuna majira, inaita majira ya saa. Kwa hiyo hii saa ipo sahihi, lakini haipo katika majira yangu mimi katika nchi yangu. Kwa hiyo sasa hivi tunachotakiwa kufanya ni kwenda kubadilisha majira ya saa. Kwa hiyo kabla sijabadilisha, nataka nione, je, saa yangu ilikuwa inarani katika majira ya wapi? Kwa hiyo function ambayo inahusika kuleta time zone ambayo inatumika sasa hivi katika seva yetu, tunaandika date, tunachukua default ambayo ni default time zone, lakini tuna get. Kwa hiyo hii ndio function ambayo inatumika kuchukua default time zone ambayo inatumika sasa hivi. Kwa hiyo hapa ninaweza nikaiseti hii, nikaitengenezea variable nyingine nikaita time zone. Kwa hiyo hii time zone itabeba time zone ambayo ipo sasa hivi. Hapa nita exit kama nilivyosema mwanzo, kama exit unaweza ukaitumia kuecho kitu na kodi iterminate sehemu hiyo. Kwa hiyo kodi sasa hivi itaterminate hapa. Kwa hiyo kama nikija katika browser sasa hivi hapa nikiresend form yetu, tunaona time zone yetu ilikuwa inasoma ni Europe Berlin. Kwa hiyo sisi hatutaki isome Europe Berlin, tunataka isome time zone ya Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam Tanzania, Kigoma, yote tuko katika time zone moja. Kwa hiyo kwa Tanzania tutatumia Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa nitakuja nitaseti time zone nyingine ambayo ndio tutaitumia katika program yetu. Kwa hiyo ili kuseti time zone, baada ya kugeti hapa tunaandika set. Kwa hiyo hii set yenyewe inahusika kuseti time zone mpya. Kwa hiyo yenyewe inapokea parameta moja ambayo ni string ambayo yenyewe sema ni Africa, ndio time zone yetu tutakayoitumia. Utaweka slash, utaita Dar es Salaam. Kwa hiyo hii ndio time zone yetu ambayo tunataka kuitumia. Kwa hiyo kama sasa hivi nikija nikirudi tena katika browser hapa, alafu nikirefresh, oops, nimekosea kitu gani? Okay, hii nimeseti kuseti na ikija moja hii kuseti inarudisha boolean, inamaanisha true au false, lakini kugeti ndiyo inaleta time zone. Kwa hiyo setting inakuwa haina haja ya kuwekewa variable kama hivi, kwa sababu hii ina seti tu samanini. Lakini kama nikija sasa nikitengeneza time zone variable, alafu sasa hivi tuigeti, kwa sababu tumesha set sasa hivi, kwa hiyo tuende tukaigeti hii default ili tuone sasa hivi kuna nini katika time zone. Kwa hiyo kama nikiweka hivyo sasa hivi nikija nikirefresh hapa tunaona ni Afrika Dar es Salaam. Kwa sasa hivi tunapata muda wa Afrika Dar es Salaam. Kwa hiyo nitakuja huku katika kodi nitafuta hii geti kwa sababu hatuna shida nayo. Nitafuta hii time zone hapa kwa sababu hatuna shida nayo. Sasa hivi tuangalie tarehe na saa ya leo. Kwa hiyo kama nikiangalia sasa hivi saa yangu ni saa 10 dakika 17. Kwa hiyo hapa nikirudi tena huku nikirefresh haraka haraka kabla dakika hazijabadilika. 18, saa 10 na dakika 57. Okay, ni kwamba hapa kuna kitu nimekikosea, ni kwamba dakika nimeziweka mwisho alafu sekunde nimeziweka nyuma, kwa sababu katika format hapa ya hichi kitu nimekikosea, ni kwamba i alafu mwisho ndio inabidi niweke s, alafu hapa naweza nikaongeza a kuweka kama ni AM au PM. Kwa hiyo nilikosea, nilisahau kidogo hapo kwamba hii ndiyo minutes alafu hii ndiyo seconds alafu hii ndiyo AM au PM, kiweka ki a mwisho. Kwa sasa hivi kama nikija nikirefresh kuangalia tena saa, tunaona sasa hivi imekaa vizuri kwamba ni saa 10 na dakika 18 na sekunde ya 36 PM kama tunavyoona hapa, saa yetu ipo sawa. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ya kuweka date. Kwa hiyo haina haja ya kuweka hiyo AM au PM, tukiwa tunaweka katika database itakuwa inajua yenyewe. Kwa hiyo hapa nitafuta hichi. Kwa hiyo hii ndiyo tarehe ya leo ambayo tunaitaka sisi. Kwa hiyo kama nikishuka hapa chini Mpaka katika database yetu tulipokuwa tunaingiza. Baada ya kuingiza hichi kitu nitatoa, kwa sababu iko tuliweka temporary tu, nitaweka PHP kwa sababu sasa hivi tuna tarehe ya leo tumeiweka katika PHP. Kwa nitaweka hapa today hivi today hapa. Kwa hii ndio tarehe ya leo ambayo inatakiwa kuingia hapo. Kwa baada ya hapo tunaona query yetu imekamilika. Kilichobaki ni kwenda kui query, kufanya query. Kwa hiyo tunakuja kufanya querying, kwa tunasema MySQLi query. Query inapokea variable mbili, inapitisha parameter mbili ambayo ni connection na vile vile unapitisha query yako. Kwa hiyo connection tunayo, ile connection tunayo. Baada ya kuandika hapa, maana ni mazoea, nimezoea kwamba connection tunayo. Kwa hiyo tuende tukaangalia kama connection kweli tunayo, variable ambayo inaitwa connection ambayo inatokea katika database. Ndiyo connection hii hapa tunayo. Kwa hiyo connection hiyo ndio tunakuja kuitumia hapa connect na database, na vile vile tunapitisha query yetu. Kwa hiyo baada ya hapo tunajua data zitaenda katika database na vitu vitakuwa vimesogea. Mwisho tunaandika echo, sema data insert success, au tuandike Kiswahili sema data zimeingizwa. Lakini kama tukosei, nakumbuka hii MySQL query inarudisha boolean. Kwa hiyo tu tukaiangalia hapa tunaona huu ndio uzuri wa kuwa na extension za kukusaidia kuangalia. Kwa hiyo hii ni function ambayo inaitwa MySQL query, inapitisha parameter hizo hapo na inarudisha MySQL result ni boolean. Kwa hiyo inarudisha true au false. Kwa hiyo hiki kitu cha data zimeingizwa unaweza ukasema ni matokeo ya hichi kitu kama ni boolean. Kwa hiyo hapa nitaizungushia hii ili iwe testi, yani ya if statement. Kwa hiyo hapa naweza sema kama imekubali itaingia, lakini kama imekataa, kwa hiyo otherwise nitaweka else, inamaanisha itakuwa imekataa. Nitasema echo hazijaingia, na hii sijawachanganya kwa sababu hiki ni kitu basic sana. Kama hii function inarudisha boolean, inamaanisha hapa itaangaliwa kama condition ni true au false. Kama ni true itaingia hapa, itasema data zimeingizwa, lakini kama ni false itakuja hapa itasema hazijaingia. Kwa hiyo tuende tukaangalie katika peji yetu huku, tutarudi nyuma ili tuanze kujaza fomu wenyewe. Kwa hiyo hapa nitaacha data hizi hizi kasoro picha. Picha nitakuja nitaweka logo ya East Coders hapa. Baada ya hapo nita submit, tutasema data zimeingizwa, inamaanisha data zimefanikiwa kuingia. Kwa sasa hivi kama nikiingia katika database huku tunaona kulikuwa hamna kitu, lakini sasa hivi nikirefresh tunategemea kuona data imeingia hapa ikiwa ni ID ya 0, ikiwa na vitu vingine vyote. Lakini hii ID ya 0 sidhani kama ni jambo ambalo linawezekana kwa sababu ID inabidi ianze moja. Kwa hiyo hapo kuna uwezekano kabisa kwamba ID tukiweka auto increment. Kwa hiyo tubadili tuiangalie database yetu kama iko correct. Lakini kitu kingine ambacho nina uhakika nacho ambacho ni error katika database ni kwamba ukiangalia hii saa, hii created at imekuja tarehe peke yake, lakini saa hakuna. Kwa hiyo sisi tunataka kuweka na saa ili tujue kwamba ile post imetengenezwa saa ngapi. Kwa hiyo very simple, tunaenda katika structure kuangalia vitu vyote, kutengeneza hivi vitu vyote kwa pamoja. Kwa hiyo kama tukiangalia hapa ID hatukuweka auto increment. Napenda kusema kwamba napenda kukumbushia kwamba hii database nimeitengeneza nikiwa pembeni. Yaani inamaanisha kama nilivyosema kwamba hii project nimeitoa Git, sio ile hii database sio ya kwenye tutorial, japokuwa code inaweza kwenye tutorial, lakini database nimeitengeneza upya. Kwa hiyo inawezekana mwanzo nilipatia, lakini sasa hivi nilikuja kuitengeneza tena huku nikiwa nataka niendelee, nimeikosea. Kwa hiyo nitakuja kurekebisha hapa kwa kuchange. Kwa hiyo nita click hapa katika kuchange, nitaweka hii iwe ni auto increment hapa, na nikiweka auto increment by default itakuwa primary key. Okay, baada ya kuweka auto increment ni save. Kwa tunaona baada ya kuweka auto increment imekuja yenyewe primary key. Nilikuwa nataka niangalie pale primary key lakini sijaelewa, kuna kitu sijakiona, lakini sio mbaya. Kwa hiyo hii ni primary key imewekwa kama auto increment. Alafu baada ya hapo katika created at huku tunakuja tuna change napo, kwa sababu hapa tuliweka ni date, lakini sasa hivi tunataka iwe na type ya date time ili iwe inahifadhi, ina uwezo wa kuhifadhi date na time. Kwa hapa tutaangalia hii date time, tutakuja tutasave. Kwa sasa hivi itakuwa na uwezo wa kusave date na time. Kwa hiyo kama tukiangalia hapa Tunaona tarehe, lakini date, lakini time imewekwa by default ni saa 6 kamili usiku, alafu primary key imewekwa by default ni moja, ndio inayoanza kwa sababu ni auto increment. Kwa hiyo hapa naweza nikaja nikaituma tena fomu hii hii iende mara mbili kwa sasa hivi. Kama nikija nikirefresh tena huko katika database, tunaona data ziko mbili, imekuja ya pili, maneno ni yale yale, lakini sasa hivi saa imekuja ni saa 10 na dakika 25, na kama tukiangalia sasa hivi ni saa 10 na dakika 25. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kuingiza data katika database na hivi ndivyo posti zetu zinavyoenda. Kwa hiyo kama nikitaka kuiangalia hii picha niwaonyeshe kitu hapa, nitaikopi, nitakopi hichi kitu, nitakuja nitakipaste hapa ili niwaonyeshe pap. Tunaona kwamba hili ndiyo jina la picha. Kwa hiyo nikitaka kuiaccess hii picha nitaandika kwanza jina la seva yangu, kwanza niache nafasi ambayo natumia ni localhost, si ndivyo? Ndani ya localhost kuna project ambayo inaitwa East. Ngoja kwa ni copy jina kwa sababu jina lenyewe ni refu refu, inaitwa East Learn Create Blog. Kwa hiyo hapa nitaweka East Learn Create Blog, nimeenda kucopy ili nisikosee. Alafu ndani yake hapa tunaangalia mafolda ya picha naingia wapi. Kwa hiyo nje kabisa hapa, kama nikitoka katika mafolda yote haya, tunaona kuna folder linaitwa public. Kwa hiyo nitaingia hapa tena katika public. Baada ya kuingia katika public, tunaangalia picha zinakaa wapi. Kwa hiyo nikifungua public hili, tunaona picha zinakaa kwenye posts. Kwa hiyo hapa nitaweka posts hivi, alafu nita access hiyo picha ambayo tumeiingiza sasa hivi, ambayo nimeitolea katika database. Tuone kama tunaweza tuka access hiyo picha. Yes, naona picha imeweza kuaccessiwa. Kwa hiyo sasa hivi tuna uhakika kabisa kwamba tunaweza tukaipata hii picha kwa kutumia URL kama hii hapa. Kwa hiyo kama unataka picha nyingine, kwa sababu tumeweka tu picha moja, una uwezo wa kuaccess kwa kutumia majina haya ambayo tayari yapo katika database. Kwa hiyo haya majina tuna uwezo wa kuyatumia kuaccess picha zetu katika database. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kuweka posti zetu katika database. Kwa hiyo katika episode inayofuata nataka nionyeshe namna gani ya kuziview hizi posti zote baada ya kuziweka katika database, kwa sababu hiki kitu tulichokifanya sasa hivi ni kuingiza. Sasa kinachofuata ni kuread, ni kuzisoma hizi posti ambazo zimeingia ili kuziona. Kwa hiyo katika episode hii ningependa kuishia hapa. Tukutane katika episode inayofuata, sehemu ambayo tutakuwa tunaangalia posts ambazo tumeziingiza katika database na kuzisoma. Kwa hiyo tukutane katika episode inayofuata. Asante.